Moja kati ya kitu ambacho hivi sasa kinaendelea kwenye ligi yetu ni pamoja na wakati wa kutoa thank you, huku baadhi ya wachezaji wengine wakiendelea kusajiliwa katika timu nyingine ambazo ni kubwa kubwa hapa nchini Tanzania. Na macho yangu yote yapo ndani ya kikosi cha Simba Sports Club ambacho ni kikosi ambacho kimeendelea kugawa thank you kama utitiri. Ile hali tunatarajia katika nyakati kama hizi Simba waendelee kukijenga kikosi cha timu hiyo. Na mpaka ninavyozungumza nanyi, kikosi cha Simba kimetoa thank you kwa wachezaji takriban 7. Wachezaji 7 wameshaondoka, na tunaweza tukamtazama mchezaji mmoja mmoja aliyeondoka, alikuwa na mchango upi katika msimu na amefanya nini cha maana ambacho ni cha kukumbukwa, ama Simba wanaweza wakaathirika vipi. Kumbuka Simba walishajitanabaisha kwamba wao ni wajengezi wa timu mpya, I mean, ni waboreshaji wa timu na si kama wanafanya ujenzi wa timu. Kwa hiyo kwa namna moja ama nyingine hawa wachezaji wanaondoka ni wale ambao hawakuwa katika mipango yao. Kwanza wameachana na Aishi Salum Manula ambaye alikuwa anacheza kwenye eneo la goalkeeping, mchezaji ambaye ana miaka 29. Utakubaliana na mimi katika msimu hajacheza mechi hata moja ligi kuu Tanzania bara. Kwa hiyo Simba kuachana na mtu kama huyu ilikuwa ni jambo ambalo ni sawa. Lakini wameachana na beki Valentino Uma ambaye ana miaka 25, kijana ambaye ametoa assist 2 katika msimu, amecheza dakika 942 kwenye mechi alizotokea ni mechi 21. Tayari mchezaji huyu ameshapewa thank you. Lakini mchezaji mwingine aliyepewa thank you ni Kelvin Kijili. Huyu ni mchezaji wa kikosi cha Simba ambaye ana miaka 24. Katika msimu huu amecheza mechi 8 peke yake, sawa sawa na mechi sawa na dakika 226 ambazo ameweza kucheza mpaka hivi sasa. Lakini pili, nimeona wameachana na mchezaji Hussein Kazi aliyezaliwa Machi 1 mwaka 1998, miaka 27 ya kuzaliwa akiwa nayo. Ni mchezaji ambaye katika msimu huu amemudu kucheza mechi moja peke yake ambazo ametokea, lakini dakika 11 tu katika msimu mzima. Lakini Simba wakaachana na Austine Okejepha ambaye aliaga yeye mwenyewe rasmi miaka 21, Aprili 13 mwaka 2004 ndipo alipozaliwa. Katika msimu huu amemudu kucheza dakika 718 sawasawa na michezo 14 ambayo amecheza. Mchezaji ambaye mpaka sasa ameagwa ndani ya kikosi cha Simba ambaye amecheza mechi nyingi sana kuliko wachezaji wengine ni Fabrice Luamba Ngoma. Huyu ni mchezaji ambaye kwanza ana umri wa miaka 31, Januari 22 mwaka 1994 ndipo ambapo alipozaliwa. Kidume kimecheza michezo 25 kwenye michezo 30 ya ligi, sawa sawa na dakika 1827 akipata yellow card moja na kufunga magoli 4 kwenye ligi kuu Tanzania bara. Hawa ndio wachezaji ambao Simba Sports Club mpaka hivi sasa wameshaachana nao, wanafika wachezaji 7. Lakini mwingine ambaye nilimsahau ni Omari Omari. Kama utakumbuka, Omari Omari kijana huyu mdogo alisajiliwa ndani ya kikosi cha Simba kwa ajili ya kuongeza nguvu hususan kwenye ile eneo ambalo wanacheza wazawa. Tukaamini kwamba angeweza kuleta mabadiliko Mali Abdallah Omari, lakini msimu huu yeye amezaliwa mwaka 1995 na miaka 29 si haba, lakini msimu huu amecheza dakika 50 tu, michezo ambayo ametokea ni michezo miwili. Swali ambalo watu wengi wameanza kujiuliza, je, kwa nini Simba wamefanya haya yote? Huoni kama Simba sasa wanarejea kwenye kule kule kwenye kukibomoa kikosi na waanze upya? Ukijaribu kupitia majina yote ya wachezaji ambao nimewataja mpaka sasa hivi ambao wamepewa thank you ndani ya klabu ya Simba, unaweza ukakubaliana na mimi kwamba ni wachezaji takriban wawili tu ambao, I mean watatu tu ambao angalau walikuwa wamefika kwenye level ya kuwa ni second option. Mmoja ambaye alikuwa ni regular starter. Regular starter ni nani? Ni Fabrice Luamba Ngoma. Ni swala lisilo la kupinga kwamba Fabrice alikuwa ni regular starter ndani ya kikosi cha Simba. Kila mmoja alitamani kuwa na mchezaji kama Fabrice kwenye kikosi chake kwa sababu ya aina ya football analolicheza na jinsi ambavyo aliwasaidia Simba Sports Club kutengeneza balance ndani ya eneo la katikati. Pacha yake yeye pamoja na Fabrice na Kagoma ilisababisha Simba eneo la katikati kuwa na uimara. Lakini hata yeye mwenyewe alikuwa na mapungufu mengine kama box to box midfielder. Kwanza Pace yake ya kufanya kazi zote mbili, kukaba na kushambulia kwa wakati mmoja, ni vitu ambavyo hakuwa anafanya kwa usahihi sana. Timu ilipokuwa iko out possession kidogo, alikuwa ni mzito kufanya marking na kufanya baadhi ya decisions na kufanya Yusuf Kagoma afanye kazi kubwa sana, ama kutegemea Elie Mpanzu a drop down kuongeza nguvu kwenye eneo la kiungo. End of the day na kuisababisha Simba Sports Club kutopata kile ambacho kimsingi wanastahili kukipata. Lakini ukiachana na yeye, tunamzungumzia mtu kama tumzungumzie mtu kama Okejepha ambaye naye hakuwa amefika kwenye lile eneo la piga ua mchezaji wangu lazima ataanza, na yeye still alikuwa kwenye lile eneo ambalo tunasema huyu mchezaji kazi yake yeye ni backup, umeelewa? Ni backup kwa Mavambo, I mean ni backup kwa Ngoma, ni backup kwa Kagoma, lakini pia na yeye hakufika kwenye ile level ambayo watu wengi walikuwa wanatarajia atafika. Mchezaji mwingine ambaye alikuwa ni backup na angekuwa na mwendelezo mzuri ni bwana mdogo Valentin Nouma. Kwa nini nasema hivyo? Kwa upande wa Mohamed Hussein alionekana kuwa na pace nzuri ya kupanda na kushuka, lakini kwenye nyakati za mwisho hapa mwagaji wake wa majaro ulionekana kuyumba kidogo, si ule ambao tulikuwa tunamuona nao wakati katikati ya ligi na vitu kama hivyo. Kwa hiyo sasa nadhani huyu naye pia alikuwa ni mchezaji ambaye alikuwa anapata nafasi, lakini hatukutarajia kama atakuwa mkubwa kwa kiasi hiko. Lakini pili, matarajio inawezekana hayakuweza kufanya kile ambacho kinahitajika. Vovote vile, hawa ni wachezaji ambao Simba wameachana nao. Swali ambalo tunajiuliza, Simba hawafanyi kosa la kubomoa timu aanze upya? Jibu langu mimi ni hapana, kwa sababu nimekupa data za wachezaji wote walioachwa, na mimi nawe tumekubaliana kwamba hawa wachezaji hawajaachwa tu kwa sababu eti ni wachezaji ambao ni wazuri sana. Hapana, ni wachezaji ambao walikuwa ni second option. End of the day hawajaonekana kuisaidia timu, hata kwenye zile super sub hawakuwepo kabisa. So Simba still wako safe. Mchezaji peke yake ambaye wamempoteza kwenye eneo la mchezaji ambaye alikuwa anaanza mara kwa mara ni Fabrice Luamba Ngoma, lakini kutokana na umri wake na madhaifu yake unaona ni sawa Simba kufanya hayo. Swali ni pale ambapo Simba atashindwa kupata backup mzuri, hapo ndipo ambapo shughuli itapokuja tena. Wakishindwa kupata backup mzuri, maana yake ni kwamba Simba wanaweza wakajikuta wanapitia tena wakati mgumu sana kuziba hilo pengo la Fabrice Luamba Ngoma. Ninatamani pia kusikia uchambuzi wako kwenye hili, unasemaje? Niandikie hapo chini kwenye comment ukiniambia Kanyasi ni mimi nahisi 1 2 3 na kila kitu kitakuwa kinaenda vizuri sana Mtanzania. Shukrani sana, usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare. Utakuwa umefanya kazi moja nzuri sana. Shukrani.